Utaratibu wa ukaguzi wa magari nje ya nchi hasa kwa yanayotokea Japan umeelezwa kuwa na tija zaidi na kulinufaisha taifa. Lakini mfumo huo umekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara na hivyo kuleta mkanganyiko. Kabla ya kurejea kwa mfumo huo, waagizaji wanasema walikuwa waathirika wakubwa kutokana na baadhi ya magari yaligundulika kuwa na itilafu au kukosekana kwa baadhi ya vifaa na kuwaletea hasara.
Unanunua gari Japani, unaletewa hadi Tanzania, hujui hali yake. Likifika hapo unaambiwa tairi zimeisha, unaona ku replace. Lakini kuna vitu kama injini ikisumbua, tunapata changamoto zaidi. Kwa hiyo ilikuwa inatuia ugumu kutokana na uzito wa matengenezo. Pia tunawaagizia wateja wetu magari. Mtu labda Prado, unaambiwa bwana tairi nne zote zimeisha, kanunue mpya. Labda gari inagonga sana chini. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata gharama mara mbili ya zaidi.
Kule Japan unapofanya clearing kule Japan direct ni kwamba insured bill of lading inavyokuja, kila kitu inakuja, invoice inakuja kwamba gari iko perfect.
Licha ya kuwapo kwa kiwango cha malipo ya ukaguzi, shirika la viwango nchini linasema hatua hiyo imekuwa na ufanisi mkubwa.
Mwanzo gari lilikuwa likitoka kule linaanzia hatua ya kwanza ya ukaguzi hapa, kwa zile kasoro tunakutana nazo mara ya kwanza. Lakini kwa sasa changamoto za matairi, changamoto za taa na zinginevyo, kabla gari haijakaguliwa, kwa sababu tumekuwa tukipata ripoti na tumekuwa na mfumo pia wa kamera, tunaona ukaguzi unavyoendelea, na sisi tuna utaratibu pia, kila magari yanapofika tuna soti kuchukua sampuli.
Sasa utaratibu mpya wanaokuja nao shirika hilo ni kutanua wigo wa uendeshaji wa shughuli hiyo ya ukaguzi wa magari.
Kwa Japani ukaguzi unafanyika Japani, na kwa nchi ya Uingereza na Falme za Kiarabu Dubai, tenda lishafanyika na iko kwenye hatua ya upembuzi yakinifu. Kwa hiyo tutakuwa na magari hapo baadaye, ukiachia Japani kutakuwa na magari ambayo yanatoka Dubai na Uingereza yatakuja kwa utaratibu wa ukaguzi.
Nchini humo kabla ya kusafirishwa kuja hapa nchini. Shirika la viwango nchini TBS limesema hatua hiyo imesaidia kuondokana na changamoto ya uingizaji wa magari yenye changamoto mbalimbali na hivyo kuwa hasara kwa waagizaji. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.